Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa nikukaribishe kunako udondozi. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mageuzi mashirika ya umma yaanza, utaratibu kuzipata bodi kubadilishwa, taasisi kupewa vigezo vipya, msajili hazina kuwa mamlaka ya uwekezaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Samia ashukuru madaktari wa Marekani tiba bure, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa ashitakini watendaji wezi, habari katika ukurasa wa 3. Viwanda kinara usajili miradi 2022, habari katika ukurasa wa 3. Jamii yahadharishwa kusahau watoto wa kiume, habari katika ukurasa wa 4. Mashahidi wadai walipigwa wakapoteza fahamu, habari katika ukurasa wa 4. Mpango wahimiza bidii biashara, kilimo, ufugaji, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika kamati ya bunge yaridhishwa kasi bwawa la Nyerere, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kamata kamata ya polisi, Dr. Slaa naye atiwa mbaroni, aungana na Mwabukusi Mdude, alikuwa live kwenye mjadala wa Clubhouse. Kamanda azungumzia wadau wakikemea, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika shilingi bilioni 1 za kusanywa kusaidia sekta ya afya, habari katika ukurasa wa pili. Asimulia namna fisi alivyomletea ulemavu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Waokolewa mgodini siku 9 bila kula, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika maisha kikongwe mwenye umri wa miaka 93 aacha uzao wa watu 307, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika biashara mayai yaadimika bei sasa ya panda nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Tuitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali ya ng'aka mitihani darasa la 7, yatuma salamu kwa watakaothubutu udanganyifu, yaonya wamiliki wa shule, wazazi, walimu, yasema hawataachwa salama. Habari katika ukurasa wa 4. Miradi ya fedha za Samia ya mkuna mbunge, habari katika ukurasa wa 4. Samia afurahishwa na madaktari bingwa wa Marekani. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 4. Dr. Mpango ahimiza wa Tanzania kufanya kazi, habari katika ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni Majaliwa awavaa wezi wa pembejeo, habari katika ukurasa wa 4. Wadau 100 kujadili mbegu za asilia da, habari katika ukurasa wa 7. Moto Maui, idadi ya waliopoteza maisha yafikia 93, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika Simba bingwa ngao ya jamii 2023, ndani ya taarifa hii ni katika ukurasa wa 24. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Slaa kamatwa, wakili wake ateta na Nipashe, kamanda Muliro asema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Machinga washtukia jambo ugawaji maduka mapya biashara Mwenge, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika kupisha hifadhi fidia bilioni 26 yaibua shangwe wakazi Mbarali, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe liomo limeandika PM watakaoiba pembejeo kukiona, Mwinyi aipongeza CRDB kuimarisha afya, kesi ya kumuunguza mtoto yaanza kusikilizwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele michezo limeandika Salim shujaa Simba akibeba ngao Tanga. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo utawala kijeshi Niger watishia kumua rais, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia atoa bilioni 584 miradi ya maji da uchakataji maji taka pembezoni kunufaisha mamilioni, ni utekelezaji wa miradi ya kipaumbele sekta ya maji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM yatakiwa kunadi mafanikio ya serikali, habari katika ukurasa wa 3. Bilioni 5.3 kulipa fidia kwa wananchi 900 Songea, habari katika ukurasa wa 2. JK asisitiza amani nchi za SADC, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mabula, tutangaze mafanikio ya Rais Samia, awakumbusha CCM kuweka hadharani makubwa yaliyofanywa na serikali ya awamu ya 6, ataja miradi ya bwawa la umeme na reli ya SGR kwenda kuipaisha Tanzania. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango atoa wito wazazi, walimu kusimamia malezi ya watoto. Kawaida awahimiza viongozi vijana kufanya kazi kwa bidii na kuongeza ufanisi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais mstaafu Kikwete ahimiza amani, usalama nchi za SADC. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga kwenye ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ninalo gazeti Mwanahabari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa akerwa wizi pembejeo, aagiza wabadhirifu wanaojihusisha na wizi huo wakamatwe haraka. Afisa kilimo wakamatwa Mtwara kwa tuhuma za wizi. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanahabari limeandika msajili hazina afanya mabadiliko usimamizi mashirika. Dr. Mabula tangazeni mafanikio ya serikali ya awamu ya 6. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mpango ahimiza kufanya kazi kwa bidii. Lakini pia gazeti hili limeandika Mlima Kitonga kufungwa kamera. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni heshima imerudi, Simba yabeba ngao, Ali Salim wa Shujaa, Baleke aizima Yanga, Max yao balaa tupu, matokeo ikiwa ni penalti 3 za Simba dhidi ya penalti 1 ya Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam FC yajipigia Singida, England mambo ni moto. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika malimao hao First League, habari katika ukurasa wa 3, dakika 45 za kibabe za kiduku, habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika EPL ni Manchester United versus Wolves, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku siku hii leo. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo michezo na burudani, habari iliyopewa kipaumbele ni Simba yaanza kubeba mataji, Azam waambulia nafasi ya 3, Lady Jaydee aandaa tamasha la shukrani, habari katika ukurasa wa 21. Arteta amwagia sifa Nketiah, habari ni katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo michezo na burudani. Gazeti wa Machinga kwenye ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Ali Salim shujaa Simba yabeba ngao kwa matuta Tanga, bilioni 3 za shusha kipa mpya Simba raia wa Morocco. Lakini pia gazeti hili limeandika ni Azam FC washindi wa 3 ngao ya jamii Singida Chali Mkwakwani. Taarifa hizi kwa undani zaidi zinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Machinga. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Gazeti Majira ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani limeandika Simba Sports Club bingwa ngao ya jamii 2023, Ali Salim awa shujaa Mkwakwani, Azam FC washindi wa 3 ngao ya jamii, CRDB yapongezwa kuimarisha afya nchini, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira kwenye ukurasa wake wa nyuma. Ukipata nakala yako ya gazeti Majira utasoma kwa undani zaidi habari hizi za michezo na burudani zilizoandikwa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu ya leo. Asante kwa kuwa nasi. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter zitakuunganisha karibu na sisi. Asante kwa sasa.